Naam, sasa hivi tuangazie taarifa ambayo inawahusu wengi. Ni kwamba zaidi ya Wakenya 150 wanaodaiwa kulaghaiwa na kampuni ya Appliances Kenya iliyokuwa ikiuza bidhaa za nyumbani kwenye mtandao wa Facebook sasa wanataka serikali kuingilia kati baada ya wao kupoteza zaidi ya shilingi milioni 2.
Kampuni hiyo iliwalaghai baada ya kutuma pesa kuagiza vifaa hivyo.
Na Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Ndio baadhi ya waathiriwa tuliozungumza nao kuhusiana na sakata hii inayohusu kampuni ya Appliances Kenya. Hawa wakiwa miongoni mwa 150 waliobuni kundi baada ya kile walidai ni kulaghaiwa shilingi milioni 2.1 kwa kuagiza vyombo vya nyumbani kupitia kampuni hiyo ambayo imekuwa ikiendeleza biashara yake humu nchini kwa miaka 3 kabla ya kufunga mwezi Disemba mwaka jana. Sababu za kufunga shughuli zake ikitokana na tetesi kutoka kwa wateja wake, baadhi wakituelezea madhila yao.
Nilianza kutumia Home Appliances 2017. Niliona kwa online kwa tafuta hii machine ya milk ATM, nikapiga simu, nikalipa pesa kwa paybill namba yao. After 3 days wakaniletea machine mpaka pale inakaa. Last year around November nikataka hii fridge ya display ya kuweka soda, so nikatumia 30,000, kaniambia after one week wataniletea machine juu anajua mpaka directions pale niko. Kamwambia sawa. Saturday 7th of now December sasa nikapiga kitu saa 4 kuuliza wamefika wapi. So kupiga simu inaenda through but haishikwi. Nikapiga karibu mara 4, nashangaa mbona simu inaenda na haishikwi.
Nikasave pesa for 5 months, nikasave 25,000. Kusave 25,000 tena nikaorder nao fridge, nikalipa tu yote mpaka delivery. Kila saa tunaleta Tuesday, Tuesday ikifika tunaleta Friday, Friday ikifika ngoja next week, next week ikifika next week. Namba ndo hii, chukua hii namba huu mpigie kama ako karibu akuletea. Sina naambia napiga namba, ngoja kesho tunaleta, kesho haileti, siwaoni.
Waathiriwa wakidai kuwa licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kabete na kuwakabidhi maafisa taarifa zote kuhusiana na biashara hiyo na mmiliki Edwin Moses Mbuvi Ndolo, hakuna hatua iliyochukuliwa, kwani anaendelea na biashara kwa kutumia kampuni zingine gushi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kuwapigia simu baadhi ya waathiriwa kuwapa ahadi za uongo.
Huyu jamaa Edwin na Home Appliances still iko operation. Juu tarehe 9 alifunga ofisi, but kuna watu 14th of December walipiga bado order. Kuna mtu hata alituma 130,000 kutoka Pokot.
Madai ambayo mkuu wa polisi eneo la Dagoretti George Seda alikana na kusema uchunguzi kuhusiana na kisa hicho bado unaendelea, huku polisi wakilenga kuwakamata wahusika wakuu. Tulijitosa kumtafuta Edwin kutumia nambari tuliyoarifiwa amekuwa akipigia baadhi ya waathiriwa, lakini hakupatikana na hakurudisha jumbe zetu tulizomtumia.
Mi kuorder online sasa sitaki hata kidogo, juu nimeogopa. Afadhali tu uweke kyako kidogo, save yako kidogo, ile unaweza enda kwa duka, enda nunua ulipe kabisa cash.
Ni matukio yanaashiria utepetevu uliopo wa kudhibiti biashara zinazoendeshwa katika mitandao ya kijamii, changamoto ikiwa ni kwa serikali kubuni sheria zitakazoweza kuwakinga Wakenya dhidi ya kulaghaiwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.